Jina au majina kwenye eneo ni alama kuu ya utambulisho wa utamaduni, historia na hata shughuli ambazo zinafanywa na wakazi wa eneo husika. Mkoani Iringa, kata ya Mkimbizi ni miongoni mwa majina ambayo yana historia ya aina yake. Lakini je, umewahi kufahamu chimbuko na hata historia ya jina hili Mkimbizi na maeneo mengine yanayopatikana ndani ya kata hiyo kama vile Kihesa Kilolo au Igeleke? Unajua nini haswa kilikuwa chanzo cha majina haya? Karibu, ambatana nami kwenye makala hii fupi inayoangazia kwa kina zaidi chimbuko na historia ya majina haya, lakini pia hata maajabu yanayopatikana kwenye kata hii ikiwemo jiwe Igeleke. Mimi ni Mbushi Kwelasa. Hii ni Travel TV. Safari yangu ya kufika hapa ilinifanya nichukue muda mrefu kuuliza na hata kufahamu nani ambaye atapaswa kuniongoza kwa ajili ya kufahamu historia ya eneo hili. Nilipofika hapa nilipokelewa na Mzee Luwago ambaye bila kusita alinipa historia, chimbuko na hata utamaduni wa eneo hili.
Kwanza nashukuru mwandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa Josefu Mwaluwago, ni mzee ambaye nipo hapa Kihesa Kilolo na ni mkazi wa mtaa huu huu wa Kihesa Kilolo. Kwa hiyo nipo hapa toka miaka yote, na kwamba ninashukuru kwa ujio wako. Na hapa tulipo ni mlima unaitwa mlima wa Igeleke. Tuko kwenye mlima wa Igeleke, lakini kilichosababisha kuitwa mlima wa Igeleke tutakiangalia hapo baadaye. Lakini tuko kwa mtaa wa Kihesa Kilolo A ambayo ni kata ya Mkimbizi, manispaa ya Iringa. Hasa nianze kwanza upande wa juu kabisa. Kwa nini tunaita Mkimbizi, kata ya Mkimbizi? Mkimbizi maana yake eneo hili unaloliona hili lote hili hapa, kwamba mji wa Iringa ulivyoanza kujengwa ulianzia pale Miomboni, Kitanzini, kuja Gangilonga na kuja hivi. Kwa hiyo ile eneo hili hapa lilikuwa ni msitu, hiyo miaka ya nyuma ulikuwa ni msitu mzito kabisa. Hasa serikali ya Mwingereza ilikuwa inachukua kodi. Kwa hiyo watu wanapodaiwa kodi kule walikuwa wanakimbilia eneo hili hapa. Hata katika ile kukimbilia ilikuwa ni eneo la watu kukimbilia, ndio ikaanzisha neno la nini? La Mkimbizi. Kwa hiyo watu wanakimbia kule kodi, wanakuja hapo, wakisha kuja hapo wanakaa mambo ya kipoa tena wanarudi kwenye nyumba zao. Na wakati mwingine ikitokea kipindupindu, watu walikuwa wanazuiliwa kunywa pombe. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wanafichama huku huku Mkimbizi huku. Kwa hiyo ina maana ile neno la watu kukimbilia huku kukimbilia mwisho ikaitwa Mkimbizi. Kwa hiyo ndio chanzo cha kuitwa hapa eneo ni Mkimbizi, na ndio kupata jina la Mkimbizi, kata ya Mkimbizi. Kwa hiyo kwa ajili ya eneo lilikuwa ni kimbilio la watu ambao wanakimbia kodi. Kuna wale watu ambao walikuwa wanakimbia kwa ajili ya kipindupindu, wanakuja kunywa pombe eneo ile ambalo lilikuwa ni msitu, kulikuwa hakuna nyumba ya aina yoyote. Lakini pia tunasema huu ni mtaa wa Kihesa Kilolo. Kwa nini Kihesa Kilolo? Hii hapa kuanzia kutoka tu kijiji cha Mgongo, hii yote ilikuwa ni Kihesa, yote ni Kihesa mpaka kule. Lakini hapa pana bwawa, hata lile bwawa lina magugu. Yale magugu kwa lugha ya Kiha yanaitwa malolo. Umeona eh? Kwa hiyo kwa yale malolo ndio yamekuja kusababisha kuleta jina la Kihesa Kilolo kwa ajili ya yale magugu ambayo yameota kwenye bwawa lile. Kwa hiyo mpaka sasa ndio panajulikana Kihesa Kilolo kwa ajili ya hilo bwawa na yale magugu yaliyopo pale yanaitwa ni malolo. Kwa hiyo ni mtaa wa Kihesa Kilolo, kata ya Mkimbizi, manispaa ya Iringa. Mtaa wa Kihesa Kilolo yaliyosababisha ni hayo magugu. Mkimbizi ni kwa ajili ya watu walikuwa wanakimbilia huku kukimbia kodi na saa nyingine kuja kujificha kwa ajili ya kunywa pombe enzi hizo wakati wa kipindupindu. Lakini pia pana historia nzuri kabisa hapa ambayo yatoka awamu ya kwanza ya serikali ya Mwalimu Nyerere. Kule ng'ambo kule unaokuona kule ng'ambo ambapo tunasema kule ni eneo la utalii, huwa tunaweka utalii nyanda za juu kusini. Eneo lile lina barabara tano zimekatwa. Ukianza hii barabara ya kwanza hii ya kwenda machinjioni, kile pale kilikuwa ni kitalu cha kuatika miche. Ukija kilabu cha pili hapo na barabara, kuna barabara hapa tano. Kwa hiyo wakati wa Mwalimu kulikuwa kuna mahitaji makubwa sana ya nguzo za umeme, nguzo za simu, kwa sababu simu zilikuwa zinawekwa kwenye nyaya za nguzo. Lakini ujenzi wa madaraja na makenzi ya kujengea nyumba za serikali kama vile shule na nini. Kwa hiyo wakaamua, Mwalimu akaamua kama eneo walichukue kwa ajili ya kuatika miti katika mikoa mitano. Kwa hiyo hapa ilikuwa na kitalu cha mkoa wa Morogoro, mkoa wa Iringa, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo miti yote tunaita walikuwa wanaita mitulai, misunobari yote unaiona eneo huko ilitoka hapa. Hiyo ni serikali ya awamu ya kwanza ya Mwalimu. Ndio maana mji huu uko upande mmoja kwamba kule ilichukua serikali watu wakahamishwa, kule vikawekwa vitalu. Kwa hiyo tuna sifa moja kubwa sana. Kwa hiyo eneo hilo lote lilikuwa chini ya serikali kuu. Mpaka sasa hivi bado ya serikali kuu, kwa sababu ndio wameweka pale kwa sababu eneo la utalii. Kwa hiyo hii Ni sifa ya eneo la Kihesa Kilolo. Sifa yetu kubwa ni hiyo kwamba tuna eneo ambalo limezalisha miti katika nyanda za juu kusini mikoa mitano. Tuna eneo ambalo linaitwa Kihesa Kilolo kwa ajili ya bwawa lile yale magugu, lakini pia tuna eneo ambalo watu walikuwa wanakimbilia ndio linaitwa Mkimbizi. Hakuna wakimbizi wa nje hapa, wakimbizi walikuwa ni wa ndani wenyewe, walikuwa wanakimbia kodi na saa nyingine kipindupindu. Lakini pamoja na hayo, hapa tuliposimama ni mlima Igeleke. Kilichosababisha itwe mlima Igeleke, tutakwenda kuangalia kuna jiwe liko hapo. Jiwe lile linaonekana pale lile. Lile ndio hasa limeleta neno Igeleke. Na kwa nini Igeleke? Tutaenda kuangalia pale kwa sababu Igeleke ni lugha ya Kihehe. Lakini jiwe lile lile la Igeleke limeleta manufaa makubwa sana kwa sababu hapa tuna shule ya msingi inaitwa shule ya msingi Igeleke. Kwa nini shule ya msingi Igeleke? Ni kwa ajili ya jiwe lile. Lakini kuna maziko yako hapo. Watu wote wa kanda hii kuanzia kule wanazika hapo, tunaona ni maziko ya Igeleke kwa sababu ya lile jiwe. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa tutaweza kuelekea pale tukaliangalia lile jiwe. Lile jiwe lina michoro, lina mambo mengi yalikuwa yanafanyika pale ya kimila. Kwa maana hiyo ya kimila, na hata wazungu walikuwa wanakuja pale kuangalia hayo mambo ya kimila yalikuwa yanafanyika pale, tutaenda kuyaona pale pale tukifika pale. Lakini eneo zima ni Igeleke, ni utajiri mkubwa sana katika sisi ambao tuko hapa Iringa. Igeleke, tafsiri yake kubwa Igeleke ni kwamba kwa Igeleke ni jina la Kihehe. Kitu ambacho kipo juu ya kitu kingine, kile cha juu kimewekwa juu inaitwa kigeleke. Yaani kiko juu ya kitu kingine. Kwa hiyo tukienda kuliangalia lile jiwe, pana jiwe kubwa kama hili na lile jiwe liko juu yake. Ndio maana ya kusema Igeleke ni kitu ambacho kimekaa juu ya kingine. Kwa hiyo hata kama ukichukua hata kama mzigo kama plastiki ukauweka kichwani, ukachukua mwingine ukaweka juu, ule wa juu ndio Igeleke, yani umegelekwa pale juu. Kwa hiyo kwa Kihehe inaitwa Igeleke. Ndio pale tunaposema Igeleke pale tunapoenda.
Mbali na majina haya, lakini je, jiwe Igeleke ni jiwe la aina gani? Nini kilifanyika kwenye eneo hili na nini ambacho kwa sasa kinafanyika kwenye eneo hili?
Hapa ndio tupo kwenye jiwe kamili, jiwe linaitwa jiwe Igeleke. Jiwe la Igeleke kama unavyoliona ni hili hapa hili. Jiwe hili lilikuwa lina maajabu makubwa sana enzi hizo za mababu zetu. Na kama kwa unavyoona hapa palikuwa na msitu mkubwa kabisa kama hivi. Ni uharibifu tu wa mazingira umefanyika kidogo, lakini msitu mkubwa ulikuwepo hapa, na jiwe lenyewe kama unavyoliona hivi limekwenda juu, lakini huku limepinda kidogo. Kwa hiyo mtu yote anapokuwepo aliposema pale mjumbe wa serikali, hata kama mvua ikinyesha mvua pale haiwezi kumpiga. Kwa sababu ile jiwe kule juu limekuwa kama ni paa. Lakini jiwe hili maajabu yake makubwa, kwanza kuna michoro. Michoro hii binadamu walikuwa wanaishi hapa muda mrefu miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo kuna michoro ukiangalia pale wamechora simba, wamechora mishale, wamechora mikuki, wamechora wanyama mbalimbali ambao wanaonekana katika michoro ile. Walikuwa wanatumia rangi zao za asili. Hizi rangi ni za ajabu kabisa. Mpaka sasa hivi rangi hizi hazijawahi kufutika, zina miaka maelfu. Lakini rangi bado ziko pale pale. Kwa hiyo binadamu walikuwa wanaishi hapa, mababu wa huko kale. Kwa hiyo katika kizazi hiki baada ya kupita ukoloni, wazee walikuwa wanakaa maeneo haya yote, walikuwa wanakuja hapa wakipata matatizo yote, labda mvua hainyeshi, basi walikuwa wanakuja maeneo hapa, wanakuja na mnyama kama vile kama ni kondoo, kama ni ng'ombe. Wakifika hapa wanafanya matambiko yao. Wakishafanya matambiko yao, ili eneo niliona hili, wanakuwa watu wamekaa hapa. Kwa hiyo wale wanafanya matambiko hapa, wanachinja mnyama hapa, wanakula hapa. Wakitoka hapa mvua inanyesha. Lakini pia walikuwa kama mtu ana maradhi, magonjwa mbalimbali, labda mtu anaumwa jambo lolote, anaweza akaja hapa yeye peke yake. Kipindi hicho cha mambo ya mizimu, anakuja hapa, anapiga magoti hapa, anaongea matatizo yake, anaongea shida zake. Basi akishatoka hapa anaenda kule, anaendelea tu kuishi vizuri. Lakini pia labda saa nyingine mtu labda anataka kusafiri, labda anataka kufanya kazi gani, kutafuta madira nini, pia walikuwa wanakuja hapa. Hayo ndio maajabu ya jiwe hili, kipindi hicho ambacho wazee walikuwa wanakuja katika jiwe hili hapa. Hili ndio jiwe lililobeba eneo la Igeleke nzima, ndio jiwe kama hili. Jiwe hili hapa hili ni la miaka mingi, na watu mbalimbali wanakuja kutalii na kuangalia maajabu ya jiwe hili.
Mzee Luwago anasema kwa kweli tamaduni ambazo zilikuwa zikifanyika hapa zilikuwa na manufaa makubwa kwa jamii ya wakazi wa eneo hili. Lakini sasa vijana wengi hawafahamu vitu vingi kuhusiana na utamaduni na hasa kila ambacho kilifanyika kwenye eneo hili, akitoa wito kwa vijana kujifunza historia na kufahamu, lakini pia serikali kuwekea nguvu zaidi utamaduni huu pamoja na eneo hili la kihistoria ili kuendelea kulinda utamaduni na chimbuko la eneo hili. Deule Deule ni miongoni mwa vijana wakazi wa eneo hili la Igeleke. Yeye anasema nini kuhusiana na vijana na utamaduni wao, na hasa yale ambayo zamani yalitendeka na yale ambayo kwa sasa ni changamoto kwa vijana.
Kwa jina naitwa Frank Romanus Deule, kwa wengi wao wananijua kwa jina la Deule Deule, kwa hapa mtaa Kihesa Kilolo au kata ya Mkimbizi.
Kwa mimi, kwa maelezo ambayo yapo kulingana na sisi vijana tuliokuwepo hapa, vijana kiukweli hatuna ile tabia ya kufuatilia vile vitu vya asili, hatufuatilii kabisa, ila tunachokifanya tunaiga mambo ya wenzetu wazungu, mambo yaliyopita. Kwa hiyo sisi kama vijana tunaomba tufuate tamaduni zetu za Kiafrika au tamaduni yetu ya Tanzania hapa tulipo. Kwa Wahehe wate tuige ing'ani tsa hwehwe tsapakaye tsatufundishige Mkwawa, chapigige Mkwawa nawe chetupigage kicho.
Ukifika kwenye